Tangu mwaka 2023 mrembo na modo kutokea State Blac Chyna kutangaza rasmi kuwa amemrudia Mwenyezi Mungu kwa kuokoka, lakini pia kuacha matendo yote maovu ambayo tangu mwanzo alikuwa akiyafanya kama sehemu ya ujana. Kwa sasa akiwa na umri wa miaka 35, so by then alikuwa na umri wa miaka 34. Mrembo huyo tulikuwa tunamfahamu kwa jinsi ambavyo alikuwa akijiacha nusu mtupu kwa asilimia kubwa, uchoraji wa tattoos, surgeries, kuongeza sehemu za mwili wake kupendeza zaidi kwa mwanamke wa kisasa. Sasa alibatizwa, lakini pia kubadilisha mfumo wote wa maisha, namna ambavyo alieleza kwamba kwa sasa anampenda Yesu, lakini pia kujijali zaidi katika hiyo engo na kutokujihusisha na matendo mengine ambayo hapo mwanzo tayari tulikuwa tumekwisha kuyazoea. Sasa moja ya vitu ambavyo Blac Chyna anavyo ni tattoos nyingi ambazo zipo katika mwili wake, and kuna hii tattoo ambayo tangu mwanzo ilitafsiriwa kuwa ni tattoo ya kishetani ambayo ipo katika eneo la paja yake kuja upande wa juu, yani kwenye eneo la hips kama unavyo hapa, ni kama kichwa cha mbuzi afu kwa chini kama mwili wa binadamu, lakini kuna signs zingine ambazo zilitafsiriwa kwamba hii inaitwa demonic Baphomet tattoo. Amekuwa nayo kwa muda mrefu sana. Sasa weekend iliyopita kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameonyesha jinsi ambavyo alienda katika sehemu maalum ambayo wanafuta his tattoos. Sasa ameiondosha tattoo hii, ambapo kwenye hii video ameonyesha namna procedure zote ambazo alizichukua kwenda katika sehemu husika, lakini jinsi ambavyo alikuwa akimpiga zile shots kufuta tattoo hii. Na katika hatua hii ya mwanzo imeonekana kufutika na kubaki kwa asilimia ndogo sana. Lengo lake kuu ni kuiondosha kabisa, licha kuwa watu wengi kwenye comments wameweza kumpongeza kwa hii hatua ya kwamba anazidi kujiondosha kule ambako wengi walitafsiri kwamba tayari amekwisha kuiuza roho yake, ni ameso haso, lakini kwa sasa anaonyesha ni jinsi gani yupo serious kwa kile ambacho ameanza kuaminisha umma tangu mwaka uliopita. So hiki ndicho ambacho kimeweza kuchukua nafasi kwa sasa, na hizi ni aina tattoos ambazo pia tumeona mastaa wengi hata wa kimuziki wakiwa nazo. Blac Chyna kwa sasa hayupo huku tena. Hii hapa ni SnS Management.